Tarehe 9 mwezi wa 5 2020 itakuwa ni siku muhimu sana kwetu TLP makao makuu ya chama, kwa sababu tutakuwa na mkutano mkuu wa taifa. Mkutano mkuu wa taifa utakuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza, tutakuwa na uchaguzi unaoendelea ndani ya chama chetu. Kwa hiyo siku hiyo tutahitimisha kwa kumchagua mwenyekiti wa taifa na viongozi wote wa kitaifa. Lakini kazi kubwa ambayo pia itatuleta hapa siku hiyo ni kudhibitisha jina la Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, kuwa mgombea pekee tunaweza kusema wa chama cha TLP. Kwa hiyo siku hiyo mkutano mkuu utamdhibitisha. Kama mnakumbuka, mwaka jana Halmashauri Kuu ya Taifa ya TLP ilipitisha kwa pamoja kwamba tunamuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli, hasa baada ya kutafakari kazi zake na utumishi wake uliotukuka kwa Watanzania. Sisi chama cha TLP tukakubaliana kwamba kutokana na uchapakazi wake, Halmashauri Kuu ya Taifa ya TLP iliyokutana siku hiyo kwamba hatutaweka mgombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Sisi TLP hatutaweka mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na tukakubaliana kwa kauli moja kwamba tutamuunga mkono mwenyekiti wa taifa wa CCM. Tunatarajia kufanya mkutano kama nilivyosema, mkutano mkuu ambao ndicho kikao kikuu cha maamuzi. Mwaka jana tulifanya halmashauri kuu ya taifa TLP, lakini sio kikao cha mwisho cha maamuzi. Kwa hiyo tutafanya kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba tutafanya mambo makubwa mawili. Moja ni kudhibitisha maamuzi ya halmashauri kuu ya taifa ya TLP. Tulikusha kutana na tulikutana tarehe 5 mwezi wa Mei 2019, na kwa kauli moja na sauti moja tulikubaliana kwamba sisi hatutaweka mgombea urais, narudia tena, katika uchaguzi mkuu ujao, uchaguzi wa mwaka 2020. Tukakubaliana kwa kauli moja kwamba sisi tutamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe Magufuli. Kwa hiyo kwanza nachukua nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa hekima yake na busara yake. Juzi alifanya maamuzi ya kihistoria ya kukutana viongozi wa vyama vya upinzani. Sisi tulifurahi sana TLP na Watanzania wengi walifurahi, kwa sababu jambo hilo linazidi kuonyesha utayari wa rais wetu. Alikuwa anamsingizia hapendi upinzani, Anataka kuua upinzani, ashirikiana na upinzani. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwaita wapinzani Ikulu ni jambo linalozidi kuonyesha utayari wa rais wa kushirikiana na upinzani. Kwa hiyo wale walikuwa wanamsema sema walikuwa wanamuonea. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yuko tayari kujenga demokrasia tena ya kweli na kujenga uongozi unaolenga utawala wa ushirikishaji. Maana asingekuwa anataka kushirikisha umma au vyama kwenye kazi anayofanya, asingewaita. Kwa hiyo hilo sisi TLP tunaliunga mkono na tunampongeza rais kwa uamuzi wake huu. Na hili limesaidia pia kuzidisha uelewa wa wapinzani wa kumwamini rais, sio kumsema sema tu ovyo ovyo. Kumwelewa rais kwamba ana nia njema, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais, uchaguzi mkuu wa rais, uchaguzi mkuu wa madiwani na uchaguzi mkuu wa wabunge. Na jambo kubwa alilofanya rais ni kuhakikishia viongozi wa upinzani, kuhakikishia Watanzania wakiwemo hao viongozi wa upinzani ambao walikuwa na wasiwasi, walikuwa na mashaka kama walivyokuwa mashaka viongozi wa mataifa mengine. Nadhani aliendelea kuwahakikishia kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 utakuwa ni uchaguzi wa kidemokrasia, uchaguzi huru na uchaguzi wa haki. Kama mnakumbuka, mwaka jana Halmashauri Kuu ya Taifa ya TLP ilipitisha kwa pamoja kwamba tunamuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli, hasa baada ya kutafakari kazi zake na utumishi wake uliotukuka kwa Tanzania. Sisi chama cha TLP tukakubaliana kwamba kutokana na uchapakazi wake, Halmashauri Kuu ya Taifa ya TLP iliyokutana siku hiyo kwamba hatutaweka mgombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Sisi TLP hatutaweka mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na tukakubaliana kwa kauli moja kwamba tutamuunga mkono mwenyekiti wa taifa wa CCM. Tunatarajia kufanya mkutano kama nilivyosema, mkutano mkuu ambao ndicho kikao kikuu cha maamuzi. Mwaka jana tulifanya halmashauri kuu ya taifa TLP, lakini sio kikao cha mwisho cha maamuzi. Kwa hiyo tutafanya kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba tutafanya mambo makubwa mawili. Moja ni kudhibitisha maamuzi ya halmashauri kuu ya taifa ya TLP. Tulikusha kutana na tulikutana tarehe 5 mwezi wa Mei 2019, na kwa kauli moja na sauti moja tulikubaliana kwamba sisi hatutaweka mgombea urais, narudia tena, katika uchaguzi mkuu ujao, uchaguzi wa mwaka 2020. Tukakubaliana kwa kauli moja kwamba sisi tutamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe Magufuli. Kwa hiyo kwanza nachukua nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa hekima yake na busara yake. Juzi alifanya maamuzi ya kihistoria ya kukutana viongozi wa vyama vya upinzani. Sisi tulifurahi sana TLP na Watanzania wengi walifurahi, kwa sababu jambo hilo linazidi kuonyesha utayari wa rais wetu. Alikuwa anamsingizia hapendi upinzani, anataka kuua upinzani, ashirikiane na upinzani. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwaita wapinzani Ikulu ni jambo linalozidi kuonyesha utayari wa rais wa kushirikiana na upinzani. Kwa hiyo wale walikuwa wanamsema sema walikuwa wanamuonea. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yuko tayari kujenga demokrasia tena ya kweli na kujenga uongozi unaolenga utawala wa ushirikishaji. Maana asingekuwa anataka kushirikisha umma au vyama kwenye kazi anayofanya, asingewaita. Kwa hiyo hilo sisi TLP tunaliunga mkono na tunampongeza rais kwa uamuzi wake huu. Na hili limesaidia pia kuzidisha uelewa wa wapinzani wa kumwamini rais, sio kumsema sema tu ovyo ovyo. Kumwelewa rais kwamba ana nia njema, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais, uchaguzi mkuu wa rais, uchaguzi mkuu wa madiwani na uchaguzi mkuu wa wabunge. Na jambo kubwa alilofanya rais ni kuhakikishia viongozi wa upinzani, kuhakikishia Watanzania wakiwemo hao viongozi wa upinzani ambao walikuwa na wasiwasi, walikuwa na mashaka kama walivyokuwa mashaka viongozi wa mataifa mengine. Nadhani aliendelea kuhakikishia kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 utakuwa ni uchaguzi wa kidemokrasia, uchaguzi huru na uchaguzi wa haki.